Amuandae mumewe kwa kumsaidia, kwa kuishi naye kwamba yeye ni kitulizo chake. Amuandalie mazingira ya utulivu mumewe, sakana wa rahma, awe na huruma, wa wuddan, awe na upendo. Yeye yuko huko nje anahangaika, anakwenda mbio, sasa hivi yuko shamba, sasa hivi yuko kiwandani, sasa hivi yuko dukani, sasa hivi wengine yuko kwenye madege ya Fly Dubai na Emirates na Kenya Airways na Ethiopia na nini, wako wanahangaika, wanahangaika. Wanamhangaikia nani? Wewe nyumbani pale mwanamke. Na wengine huingia mpaka kazi za haramu, wakakwiba, wakakaba, wakafanyaje ili wewe uje upate kula. Hatusemi waendelee kazi hizo wanafanya kwa sababu yako wewe pale. Kila kukicha bwana wife, bwana wife, bwana wife, bwana wife, imekuwa kama dhikrillah, wife, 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 muazzaza mukarrama. Wewe upo nyumbani pale, lakini usra mgongo wake mwanamume ndo anabeba. Na si wewe tu unamuhitajia, taifa nalo linamtaka, taifa lake linamtaka, taifa lake ajenge taifa lake, sio ajenge nyumba yake tu, ajenge na taifa lake. Wanaume majukumu ya binaul usra wametwikwa wao. Hii familia hii, labinatuha, majengo yake, asasuha, msingi wake, nashatatuha, rawatuha, uko mabegani kwa sisi wanaume. Mwenyezi Mungu ametukalifisha tumtafutie pahala pa kuishi mwanamke. Mwenyezi Mungu akatukalifisha tumtafutie chakula, riziki. Mwenyezi Mungu akatukalifisha na Uislamu tumtafutie cha kuvaa. Hayo yote ni majukumu yako wewe mwanamume. Ili nisijitoe, ni majukumu yetu sisi. Mtume anasema an tut'imaha idha ta'imt wa taksuwaha idha iktasait, ni kumlisha kile utakachokipata katika riziki. Ni jukumu lako wewe. Fahamu kwamba ikiwa huko nyumbani ana njaa, basi wewe ni masul. Na Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na mtaulizwa na Mwenyezi Mungu, mmekichungaje mlichoachiwa mkichunge? Wataksuwaha idha iktasait, akiwa uchi, kenda uchi, jukumu lako, utaulizwa kwa nini ulimwacha uchi, wakati wewe uliulizwa umekubali, ukasema ndio nimekubali. Amana ile ulifanyaje? Ulichukua. Dhamana ulichukua. Wala tadrib alwajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bayt. Adab unatakiwa wewe umfundishe. Qu anfusakum wa ahlikum nara, waokoeni watu wenu baada ya kujiokoa wenyewe nafsi zenu na moto. Jukumu lako wewe pia hilo. Hayyi laha arraha, muandalie mazingira ya kumpa amani. Jukumu lako pia hilo. Toka kalime, unamfanyia yeye. Toka nenda kazini, sio zina, nenda kafanye kazi, unamfanyia yeye. Katafute riziki, unahangaika. Hiya baqiyat fi baitiha muazzazatan mukarrama. Muhangaikaji hapa ni wewe. Yeye yuko nyumbani kama princess, muazzaza mukarrama, kama malkia, anasubiri kile utakachomletea, anasubiri kile ulokwenda mbio, anasubiri kile ulichoshuma unamletea. Muazzaza mukarrama. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba faqulna ya Adam Inna hadha aduwwun laka wa lizawjik fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa. Angalia uslubu ya Qur'an. Nabii Adam baada ya kusujudiwa na malaika, Ibilisi akakataa. Allah akamwambia huyu ni adui yako, asije akakutoa peponi. Ukitoka fatashqa. Kwa nini usiseme fala yukhrijannakuma? Kwa sababu dhamiru tathnia, dhamiri ya watu wawili kawahutubia. Nani na nani? Adam na mama Hawa. Fala yukhrijannakuma minal janna, asiwatoeni nyinyi wawili peponi. Sasa mafrudhu kusema fatashqaya, mkitolewa katika pepo fatashqaya, nyinyi wawili mtapata shida, mtakuwa wabaya, mtahangaika, kurudi tena huku itakuwa tabu, ile shakawa, tabu zitapatikana. Kwa nini wasiwe wote wameambiwa neno fatashqa? Fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa anta wahdaka ya Adam, we peke yako utapata tabu, we peke yako, kwa sababu a'ba'ul usra thiqaluha satatahammaluha anta ya Adam, bainama almar'a baqiyat fi baitiha mu'azzaza mukarrama. Yote majukumu utabeba wewe, utahangaika wewe, utakwenda mbio wewe, uhakikishe huyu mnamwandalia asbabu raha, asbabu saka. Yeye majukumu yake ni mawili tu, la thalitha lahuma. Watusikie kule majumbani, majukumu yao ni mawili tu, la thalitha lahuma. Nini? Antaisha lizaujiha sakanan wa rahma wa wuddan wa an turabbi alawlada ala ahsani alhal. Mawili, amuandae mumewe kwa kumsaidia, kwa kuishi naye kwamba yeye ni kitulizo chake. Amuandalie mazingira ya utulivu mumewe, sakana wa rahma, awe na huruma, wa wuddan, awe na upendo. Yeye yuko huko nje anahangaika, anakwenda mbio, sasa hivi yuko shamba, sasa hivi yuko kiwandani, sasa hivi yuko dukani, sasa hivi wengine yuko kwenye madege ya Fly Dubai na Emirates na Kenya Airways na Ethiopia na nini, wako wanahangaika, wanahangaika, wanamhangaikia nani? Wewe nyumbani pale mwanamke. Na wengine huingia mpaka kazi za haramu, wakakwiba, wakakaba, wakafanyaje ili wewe uje upate kula. Hatusemi waendelee kazi hizo wanafanya kwa sababu yako wewe pale. Kila kukicha bwana wife, bwana wife, bwana wife, bwana wife, imekuwa kama dhikrillah, wife, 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 muazzaza mukarrama. Wewe upo nyumbani pale, lakini usra mgongo wake mwanamume ndo anabeba. Na si wewe tu unamuhitajia, taifa nalo linamtaka, taifa lake linamtaka, taifa lake ajenge taifa lake, sio ajenge nyumba yake tu, ajenge na taifa lake. Awe mfanyabiashara mzuri, awe analipa ushuru TRA, awe anakwenda ziada Rabii kufanya mambo yake, awe na yeye kodi anatoa, na mambo yeye yanamtaka, na yeye taifa linamtaka. Awe vipi, huko navutwa, huko navutwa. Na si wewe tu nyumbani unamtaka, na sisi pia hapa wanajamii tunamtaka, sisi pia tunamhitaji. Huyu ndo mwanamme, huyu ndo sisi hapa vijana. Nyinyi nyote hapa mlokuwa mbele yangu hapa ni vijana kati ya miaka 25, 19 na 30. Nyinyi ndio tunaowazungumzia katika munasaba huu. Mfahamu kwamba nguzo kubwa thabit ni wewe, kwa yule mwenzako kule na wewe. Fahamuni kwamba ndio Uislamu wote na ndio jamii yote. Anakuhitaji yeye, tunakuhitaji sisi, nchi yako inakuhitaji, jamii inakuhitaji. Fahamu kwamba kuna jambo kubwa sana katika haya ambayo ametuachia Nyundo hapa, kubwa sana. Ndio maana mmoja wao aliambiwa mwanamke, mumeo huyu anakuja, simama kampokee. Akajibu, mimi mwenyewe nataka kupokewa hapa. Angalia, simama kampokee mumeo. Anasema Kwani haipajui pahala pa kuweka mizigo? Kama jikoni anakujua, kama chumbani anakujua, kama kumpokea mimi mwenyewe nahitaji wa kunipokea. Ndio maneno yenu huko majumbani. Iko wapi ile kwamba ish laha sakanan rahman wuddan? Iko wapi? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Iko wapi aya hii? Kwa kazi hizo tulizozitaja, kondeni ametoka, amelima robo eka kwa siku nzima, kapiga peke yake, kafanya kazi, kachoka, yuko bandarini, anabeba mizigo, anakuja mpokee kilichokuwa mkononi. Anasema mimi mwenyewe nahitaji kupokewa. Dogo tu lile la kumpokea umeshindwa, mengine utayaweza? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, Abdullah ibn Amr anaisimulia hadithi hii, anasema la yanzuru Allahu tabaraka wa taala ila imra'atin la tashkuru li zawjiha. Ameipokea hadithi hii al-Imam an-Nasa'i wal-Bazzar fi isnadaini ahaduhuma isnaduhu jayyid. Hadithi Mwenyezi Mungu hamtizami kwa jicho la rehma mwanamke ambaye hana shukurani kwa mumewe. Kwani unafikiria mwanamume kapewa cheo kwa sababu tu kwamba ana ndevu au ana masharubu au kwa sababu ni mwanamume? Kuna majukumu huyu katwikwa. Allah siseme tu bure bure, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Hawa wana majukumu makubwa tumewapa, kwa hiyo tumewafanya ndo wasimamizi wenu, ndo viongozi wenu, kwa sababu kila mnachokiona katika hii dunia kizito tumewatwika wao. Zile adawati za kukuandalia wewe pale nyumbani kwamba unaishi vizuri ni jukumu lake. Ile nyumba ambayo unaiona nzuri ni jukumu lake. Kile chakula kitamu ni jukumu lake. Zile nguo unazovaa ni jukumu lake, na mengineyo. Na si wewe tu, na watoto watakaozaliwa. Hauna shukrani? Hauna shukrani? Anasema la yanzuru Allahu tabaraka wa taala ila almar'ati allati la tashkuru li zawjiha, mwanamke ambaye hana shukurani, ha appreciate yale anayoyafanya mumewe, bado anaonekana hajafanya chochote, na nguvu zake zote anajitoa kwa ajili ya kumake happy mke wake, lakini haonekani kwamba anafanya kazi. Tumesema la yanzuru Allahu ilayki ayatuha almar'a bi'aini arrahma liannaka la tashkur li zawjika, humshukuru mumeo. Hatari huyo, huyo mume ni hatari huyo. Hatari yake nini? Husain ibn Muhsin anasema siku moja alikuja kama ni shangazi yake au halo yake kwa Mtume. Mtume akamuuliza yule halo yake Muhsin, Husain ibn Muhsin, adhatu ba'lin anti, we mama una mume, umeolewa? Yule mume akasema, yule mwanamke akasema naam ya Rasulullah, nimeolewa. Akasema aina anti minhu, swala aina anti minhu, hebu nieleze unaishi naye vipi? Ile uja na dume akaambiwa ni qiwamu, wewe ukoje, uko vipi nyumbani kwako naye? Qalat ya Rasulullah la aluhu ala shay'in au bi shay'in illa ma ajastu anhu. Ya Rasulullah, ninavyoishi naye bwana huyo simkatalii jambo lolote isipokuwa lile ambalo sina uwezo nalo, ko nje ya uwezo wangu. Yani mimi katika taa nimemaliza, ma qassartu, sikusuru katika jambo lolote. Hivyo ndivyo ninavyoishi na mume wangu ya Rasulullah. Mtume akisema innahu jannatuki wa naruki, nimekuambia hivyo kwa sababu huyo mumeo ndo pepo yako na huyo mumeo ndo nani? Moto wako.
Katika hadithi nyingine, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat aljanna min ayi abwabiha thamaniyati sha'at. Akimtii Mola wake, akifunga saumu yake, akimtii mume wake, akijihifadhi, anaingia peponi kwa mlango anaotaka. Huyo mume ni hatari. Leo unaambiwa kampokee, unasema mimi mwenyewe nataka kupokewa. Unaijua wewe fadhila na utukufu na cheo cha mume mpaka unasema maneno hayo. Mtume anakuongeza anasema hivi, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Lau kama kuna sheria ya kiumbe kumsujudia kiumbe mwenzake, ningemuamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Lakini la sujuda illa lillah, hakuna kumsujudia kiumbe, sijida ni kwa Allah peke yake. Lakini sheria hiyo ingekuwepo, basi wanawake wote wangetusujudia sisi waume zao, kwa fadhila anazotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mama Ummu Salama anasemaje katika hadithi? Msikilize. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Mwanamke yeyote aliyekufa hali ya kwamba mumewe yuko radhi naye, huyo mwanamke anaenda peponi. Mwanamke ambaye mumewe yuko radhi naye, huyo mwanamke akafa hali ya kwamba radhi ya mumewe kaipata, huyo mwanamke anakwenda peponi. Rawahu Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatuachia hapo. Katika hadithi nyingine anasema, idha daa ar-rajulu zawjatahu ila firashihi faabat, atakapomuita mwanamume mke wake katika kitanda chao cha starehe zao kwa ajili ya starehe za nyumbani, mwanamke akakataa kwa ujuba na kibri, la'anatha almalaikatu hatta yusbih au hatta tusbih. Atakapomuita mwanamume mke wake kitandani kwa ajili ya starehe zao, faabat, akakataa, wabata wa huwa anha ghadban au bata ghadban anha, akalala mwanamume na hasira kwa mkewe, la'anatha almalaika, malaika huwa wanamlani mwanamke usiku kucha. Malaika ni akina nani ndugu zangu? La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Viumbe watakatifu hawamuasi Mwenyezi Mungu. Viumbe hao wakikulani utapona wewe? Yani usiku kucha wanakulani wewe tu, wanakulani wewe, wanakulani wewe mpaka kuna kucha. Kama ni masaa 10, ni masaa 12, kama unalaaniwa na malaika mpaka kuche. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ithnani, watu wawili, la tatajawazu salatuhuma ruusahuma, watu wawili sala zao hazivuki juu ya vichwa vyao. Watu aina mbili, hata wakisali sala zao hazivuki juu ya vichwa. Si tukiswali sala zinanyanyuliwa zinakwenda mbinguni. Sasa kuna watu wawili wakisali sala zao hata kichwani haifiki. Kama una kimo cha mita 2 3, hazivuki pale, hazivuki. Ni akina nani hao? Wasikilize. Abdun abiqun min sayyidi, abdun, mtumwa aliyekimbia kwa bosi wake. Abdun abiqun an muwalihi, mtumwa aliyekimbia kwa bwana wake. Hata yarji, mpaka arudi. Wa zawjatun aswat zawjaha hatta tarji, na mke aliyemuasi mumewe mpaka arudi. Kuna salama hapo?
Sasa vijana wengi hapa naona kama ni vijana, lakini wanao wake na wajua baadhi yao. Kweli haya yaliyozungumzwa na Mtume, wake zetu hawana haya majumbani? Anasema ni wengi sana, tuko wengi. Mke wangu basi unipokei. Wewe nawe umezoea kila siku kupokea watu, kwani wewe ni nani? Tunajibiwa. Na usiku ukimwambia sogea huku, bwana, kila siku utaniua. Vijana wanacheka, wanajua kweli yanatokea. Na kwa nini nikuue? Basi bata anha ghadban, analala huku ana hasira naye, laana za malaika zinashuka. Naam. Au haijawahi kufika siku moja akakuasi, akahama kitanda au akahama chumba akaenda zake huko wiki nzima anakuasi. Yani hakuna taa, hakuna amri. Haya yote yanatokea katika majumba yetu, wake zetu. Salama iko wapi? Alafu sisi tunatafuta, mbona tumeharibikiwa? Kama nyumbani mke wako analaaniwa kila siku na malaika, kiumbe huyu anayelaaniwa, vipi wewe utapata insafu? Itapatikanaje? Ndio maana tukaambiwa wakati wa kuoa tuwe makini sana, tuwe makini sana. Na kwa sababu hiyo mimi nakupa haya mambo manne au matano, yasikilize vizuri we kijana ambaye hujaoa. Sisi wenzako tumeshaoa, yametupata mambo mengi na tumekuwa na experience. Sasa chukua wewe, hii ni zawadi yako. Hii ni zawadi yako kwa leo na kwa wengine wanaosikiliza. Nasema ukitaka kuoa, kuwa selective, kuwa mtu wa kuchagua kilichokuwa bora. Na hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Anasema fadhfar bidhati dini taribat yadak. Na tunayasema haya ili wanaoyasikia watajua kwamba hapa kumbe dini imekuja nambari moja. Ndio, ad-dinu awalan, dini kwanza. Dini lazima ije nambari moja katika mambo yako yote. Hakikisha we kwamba mambo yako kama yanavurugwa ndani yake, na kitu kinachovurugwa ni dini yako, fahamu kwamba kufanikiwa kuko mbali sana nawe. Inavurugwa dini yako. Usicheze na dini kabisa. Sasa Mtume anasema chagua mwenye dini, fadhfar bidhati dini taribat yadak. Utafanikiwa, utafaidika, mikono yako itakipata kitu chenye neema na baraka. Kwa hiyo kwanza, kijana wa Kiislamu haona ukutana nao kwenye Facebook na Insta na nini na mambo mengineyo yote, angalia mwenye dini, na huko ni wachache sana tulokuwa na dini. Yeye ndo atakuwa afifa, anayejiheshimu, karima, hayiya, zile makarimul akhlaq zote atakuwa nazo. Ndio maana katika ile aya arrijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fassalihatu, wanawake wema, qanitatun, ni wale wacha Mungu, hafidhatun, ni wale wenye kuhifadhi alghaibi bima hafidha Allah, hata kama mumewe hayupo, hata kama haonekani na mtu, anahifadhi hata katika siri. Ndio anawasifu bima hafidha Allah. Ndio salihat. Tafute salihat, kusudia hasa, kwa sababu ukikosea pale katika kujenga usra, ukikosea pale kutengeneza kwake itakuwa ngumu sana. Na ndio wengine watafika pale sasa, ya laitani mitu qabla hadha. Na wengine wao wanafanya intihar kweli, na commit suicide, mtu anakufa, anajiua, kaona kwamba maisha hakuna tena faida kwa sababu ya mke tu au kwa sababu ya mume. Asa al-ikhtiyar, amechagua sivyo ndivyo. Pale alipochagua pale akanogewa na baadhi ya mambo ya kidunia, kaisahau dini yake. Pale ndipo mwanzo alipoharibikiwa. Fadhfar bidhati dini taribat yadak. Jambo la kwanza, hakikisha mkeo ana dini.
Kwa hiyo wakitusikia hivi wasiosoma dini watasoma, kwa sababu watajua kama sijasoma dini sitochaguliwa, sitotafutwa, sitokuwa na market. Jambo la pili, awe na sifa mbili hizi, na la tatu, alwaluda alwaduda. Alwaluda alwaduda, yani awe anazaa na awe anapenda, ana upendo. Sifa mbili hizi. Na Mtume akisema katika hadithi, tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathirun bikum alumama yawm alqiyama. Mtume anasema katika hadithi, tazawwaju alwaluda alwaduda, waweni wanawake alwaluda, wanaozaa, mpate kizazi, mpate watoto. Alwaduda, wenye kupendeza, wenye kupenda, wenye kupendekeza, wenye kujua maana ya mapenzi. Wudi ipatikane, ndio ile waduda. Wajaala bainakum mawadda wa rahma. Fa inni, kwa sababu mimi mtume wenu, mukathirun bikumul umama yawm alqiyama, nitakuwa najifakharisha kwa sababu nyinyi mko wengi. Sasa msipozaana hamtakuwa wengi, lengo alitofikia. Mkizaana ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam atalifurahia ili kuna umma wake wamekuja wengi, wapo wewe zaeni na tafuteni wake wenye kuzaa. Kwa hiyo fasfar bidhati dini taribat yadak, alwaluda allati tunjibu auladan kathira, kwa watoto wengi, alwaduda. Na sifa nyingine albikr, bikra. Oh, mwanamke bikra, mwanamke mwari. Na haya yote sio maelekezo yangu mimi, ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema tazawwajul abkar, waoweni wanawake wari, bikra. Fa innahunna, hakika hao wanawake wari, a'dhabu afwahan wa antaqu arhama wa ardha bil yasir. Kataja sifa nne kwao, kataja mambo manne kwao. Basi a'dhabu afwahan, a'dhabu afwahan. Allah, katika vijana mwenye kusoma fasihi ya Kiswahili anitafsirie kwa lugha ambayo sitokosa adabu mbele ya wazee. Yani adhb ni kitu kitamu. Adhb, faha maana yake ni mdomo. Sasa Mtume aliposema a'dhabu afwaha, nani atanipa tafsiri ya Kiswahili kizuri ambacho wazee hapa hawatoniona mkosefu wa adabu? Mahaji, unajua Kiswahili? Naam, nipe Kiswahili kizuri. Lakini shurahul hadith, waliosherehesha hadithi za Mtume, neno hili a'dhabu afwahan wamelitafsiri maana mbili. Wanasema udhubatu riq, ni utamu wa denda lake. Wazee nisameheni. Na jambo la pili nasema qillatu badhaatiha. Qillatu badhaatiha, yani sio mjuba wa maneno, uchache wa domo baya lenye kutamka maneno mabaya mabaya, maovu maovu, matusi matusi. Kwa hiyo vitu viwili hivi ndio maana ya a'dhabu afwahan, wenye midomo mizuri mitamu, yani udhubatu riq wa qillatu badhaatiha. Mwanamke mwari anakuwa na adhbu riq na uchache wa unabe na vitu vingine vibaya vibaya vinavyotokana na mdomo. Wanawake wanaweza wakakujibu, usisahau mpaka unaingia kaburini majibu waliokujibu. Naam. Kisha anasemaje? Wa arda wa antaqu arhaman. Antaqu arhaman, yani unazaa sana, wanapata ile rahim zao bado wanapokea, na ile waluda itakuja, watoto watakuja kwa wingi. Mwisho wa ardha bil yasir, na wanaridhika na kidogo kidogo chenyewe. Shurahul hadith ukasema yasir min almal wa min aljimaa, yani wanatosheka na kidogo hela.
na tendo la ndoa japo kidogo. Na ni hadithi ambazo kidogo zinatia haya, lakini katika dini hakuna haya, kwa sababu vijana tunataka tusaidiane, au sio vijana? Au ampendi haya? Sasa anasema Bwana Mtume al-abkar minan nisa, ndo waweni, chagua hao kwa sababu ya hizi sababu hizi. Antaqu arhaman a'dhabu afwahan ardha bil yasir, wanaridhika na kidogo, kwa sababu mwanamke ambaye tayari alikuwa ameshaolewa kwa wengine, na hii haina maana kwamba napiga kampeni wasiolewe wajane, waweni wajane. Hata Mtume alikuwa anaoa wajane, masahaba alikuwa anaoa wajane, lakini nani anakuja first? Wewe kama kijana mdogo bado hujaoa bado, unaenda kutafuta mama ana miaka 55, unasema huyu ndo mke wangu, unamuoa. Hazai tena, ameshafika umri wa kukomaa, hakuna watoto. Kwa sababu umeghilibika na maumbile yake, kila akipita pale unasema wallahi sikubali mimi, lazima nimuoe yule. Unaapa na viapo vyote, alafu unamuoa, hupati mtoto hata mmoja, kwa sababu amemaliza kuzaa. Kisha ameshaishi na watu maisha anayajua. Ukimpa 100,000 anakuambia unanifanyia maskhara, unanichezea, hii ndo pesa hii. Lakini mwari ukimpa hiyo, alhamdulillah, mume wangu Mwenyezi Mungu akubariki, akuongezee, kwa sababu bado anatosheka na kidogo. Na mambo mengine ya huko nyumbani ndio usiseme, kwa sababu bado yeye ni mwanagenzi katika vitu kama vile, anatosheka na mambo machache madogo. Ama wengine wanakuwa wameshapitia mambo mengi sana. Kuna habari nzito. Maisha haya ndugu zangu ni maisha ambayo ndani yake kuna masomo mpaka ya level ya juu kabisa. Sasa kama we kijana bado hujafikia kule, ndo wengine wanakueleza hivi vitu upate kutanabaha mapema, usije ukasema sijaonywa. Laqad a'dhara man andhar, Waarabu wanasema laqad a'dhara man andhar, ameshachukua udhuru aliyeonya. Sina tena jukumu, sina lawama. Sasa ukienda kuoa jimama kama unavyosema mwenyewe, sasa shauri yako, unajua mwenyewe, lakini ushasikia kwamba Mtume sema alaikum bil abkar, kwa sababu a'dhabu afwahan antaqu arhaman wa ardha bil yasir. Mtume kakuwekea wazi. Na hii si hadithi yangu, ni maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Jambo lingine, mbali na kwamba ni bikra, awe mzuri, jamila, awe mzuri. Na pia haya ni maneno ya Mtume. Mtume anasema tunkahul mar'atu li arba'in, katika haya mambo manne kusema li jamaliha, ni uzuri wake. Mwanamke bora ni man idha nadharta ilaiha sarratka, ukimtizama unafurahi. Na uzuri si lazima nikwambie mimi, yule ndo mzuri, yule unayemuona mwenyewe mzuri. Na huu ndio fadhila ya Allah na karamu ya Allah. Hatukuafikiana sote kwamba mwanamke mzuri ni nani. Kila mmoja ana uzuri anaoujua mwenyewe. Yule mzuri umuonaye wewe, mimi nasema ndugu yangu hapa lakini tizame huyu jamaa tena ananiambia si mke wangu sio mzuri. Si mzuri wewe. Yani kila mmoja ana uzuri anaoona mwenyewe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katuumba hivi. Hii ni karamu ya Allah. Ingekuwa sote tumeafikiana kwamba mzuri ni yule tu, maisha yasingekuwa na nidhamu. Lakini muonaye mimi mzuri, wewe unasema mbaya, na yule anasema mbaya, unasema wewe ndo mzuri, na yule wahalum majarra. Kwa hiyo mwenyewe atakayempenda usimlaumu, ndo uzuri ameshauona. Na kila mmoja ana kitu anachokipenda na kukiridhia kwake. Kwa hiyo hizi ndio rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Awe mzuri, na mzuri unamjua mwenyewe. Kisha mambo mengine yatafuata, labda nyumbani kwao ni nyumba nzuri, wazee wake ni watu wazuri, watoka katika familia nzuri na kutoka watu wenye heshima na adabu. Hivi vitu ni muhimu sana kijana unapotaka kuoa, ili Hii binaul usra na a'ba'u athqalu bina'il usra isije ikawa kwako wewe ni mtihani mpaka ukatamani kufa. Jenga foundation nzuri, jenga foundation nzuri. Hii ndio hali ambayo unatakiwa uwepo. Kwa hiyo zichukue hizi ahadithi za Bwana Mtume zifanyie kazi. Lakini je, wapo wanawake hawa ambao tunawazungumza? Hilo sasa ndo swala. Hapo ndo pana swala kubwa. Naam. Hao wanawake wari wapo, hao mabikra wapo, anasema wapo. Kuna wengine wanatengeza bikra feki. Wallahi nimeambiwa na nasikia hizi habari zipo. Wanatengeneza, wanakuwa wari lakini sio original. Mume anasema alhamdulillah nimempata mbichi mbichi. Kumbe wanakucheka tu, mbichi wapi? Anakucheka. Subhanallah. Adhabu afwaha, ndo wale wale aliyosema Mtume swalla salam. Midomo yao kadha. Alimwambia sahaba wake Jabir ibn Abdullah, Jabir umeoa? Akamwambia umeoa nani? Mwari au? Sawa ya Rasulullah, mjane. Sa hala bikra? Oh, kwa nini usioe bikra? Tulaibuha wa tulaibuk. Acheze nawe na wewe ucheze naye. Angalia mtume wetu Muhammad sasa. Ucheze naye na wewe ucheze naye. Bikra. Allah mrehemu Sheikh Nasr Bachu, amsamehe makosa yake. Mara yangu ya kwanza nilipooa Zanzibar, nilimwalika harusi na yeye ndo aliongea akatoa khutba. Watu wengi hawajui hili. Ni siri nakupeni. Akatoa khutba nzito, lakini wakati tunapeana pongezi, Sheikh Nasr alinong'ona kwenye masikio yangu akanambia, kule kwenu kuna mji unaitwa Watamu, unaujua? Nikamwambia naujua, nimesoma kule miaka 6 Watamu. Akanambia sasa tutaona wa kule ndo Watamu au wa hapa ndo Watamu. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Sheikh Nasr alikuwa mtu wa maskhara, japokuwa watu wengi hawajui, wanafikiri alikuwa tu mtu serious, lakini akipata nafasi anakuchekesha kweli kweli. Akanambia tutaona sasa kama Watamu wa kule au Watamu wa hapa. Ya Rab, hakuna maisha mazuri kama mtu kupata mke mwema nyumbani kwake. Hii familia ataijenga vizuri kwa sababu sifa zote mutawaffiratun ladai anaziona ziko mbele yake. Na ndipo hapo unaona mwanamume kilichokuwa ghali anamfanyia mke wake, anamfanyia mke wake mustahil, kwa sababu yule mke yuko katika sifa zote zilizohitajika, mpaka watu wanageuka wanaambia jamaa katawaliwa kweli kweli. Mkewe akisema kitu tu anasikiliza. Huwa kuna vitu vinatokea kwa sababu huyu mtu amekuwa ni mtu anaona hakuna anachokisema kwa mkewe, anataa mke wake afifa, mke wake karima, mke wake hafidhatun li nafsiha. Hata akiwa mume wangu natoka sasa hivi, mume yuko Dubai, apigiwa simu, sitoki bila ruhusa yake, basi yule mwanamume anafanya mambo makubwa mpaka watu sasa kazidiwa. Kumbe hajazidiwa, kwa sababu mwanamke mwenyewe ni karima. Sasa wapo wanawake wazuri hivyo, salihat, mpaka wanatugeuza sisi wanaume, wanaume wenzetu wanatusimanga maskani kwamba la, ana yule bwana afurukuti, kaeko hapa, kaeko hapa na mama watoto. Ile simu ile ilomshtua ile, anaitwa basi, ndo karibu aanguke hapa, anaitwa basi. Yule mwenzenu anafanya vile kwa sababu kaona faida ya mke wake. Ama wewe ukienda kusema chakula vipi, unaonyeshwa kwa mguu hicho hapa. Sasa usijikompee wewe na yule. Yule mwenzako akifika ameandaliwa kila kitu, mpaka mkono anaoshwa, mpaka analishwa. Kwa nini asiambiwe kila kitu kusema sam'an wa ta'a?
Wewe unamuita bushoke. No, zile taa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaka kwa mwanamke zipo. Kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoyazungumza haya, alijua kwamba hii familia hii wewe ndio kiongozi na lazima utafute yule atakayekuongoza na wewe pamoja kupata raha, utulivu, ili mujenge jamii ambayo Uislamu inaitaka.